Familia zaidi ya 20 katika kijiji cha Wingwi wilaya ya Micheweni wamekosa mahala pa kuishi baada ya nyumba zao kuingia maji kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa kisiwani Pemba. Kisiwani Pemba ilifika hadi katika kijiji cha Wingwi katika wilaya ya Micheweni na kujionea nyumba kadhaa zikiwa zimezingirwa na maji huku nyingine zikianza kuboromoka viambaza, hali iliyopelekea wenye nyumba hizo kuzihama na kukimbilia kwa majirani zao. Sheha wa shehia ya Wingwi Njuguni asimulia jinsi familia hizo zilivyoharibikiwa na nyumba zao.
Hali kiujumla ni hiyo, nyumba nyingine zimeanguka, nyumba nyingine zimeingia maji ndani mpaka sasa hivi yamo, na nyumba nyingine yenyewe wamehama.
Kusema kweli, athari ni kubwa mbele yetu, kwa sababu hata ukifika hapo mbele mbele hapo vijiji vingine hapo vile vile nyumba zimeanguka, nyingine maji nyingi za tofali zinaelea. Imani kwa sababu hali halisi ndio hiyo.
Mimi hapa ndio ubavu wangu ulipofikia. Sina pengine pa kuelekea. Sasa nyinyi mkitaka nikajengewa. Hapa ndipo nilipogaiwa familia yangu, bwana mkubwa, jenga hapa. Sina pengine mimi pa kwenda, naona bora na mimi nijichomeke tu, ali mradi tu nisijefezeheka na familia yangu. Lakini ndio yale yale. Nakimbia huku naziba ufa, kumbe nje jenga ukuta.
Lakini babu ungemwambia kwa hapa babu panakaa maji unipe pengine.
Hiyo imo, lakini sometime unakuwa sivyo kwa sababu huna pengine. Pengine viwanja vitatu na watoto 9. Familia yetu sisi tunazaliwa 9. Asoke angalau watu 9 atakapewa wapi? Na hapa ndo mimi nakatiwa hapa, alhamdulillah rabbil alamin. Hapo mbele unapopaona mpa mwenzangu. Kwa hiyo mimi niseme tu hapa nilipopewa marehemu babu, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru na hapa. Na kwa vile kwamba
Mkuu wa kituo cha afya Wingwi ambacho ni miongoni mwa majengo yaliyoathiriwa na mvua hizo amesema mvua hiyo imeleta adha ya kituo chao kuzungukwa na maji na kupunguza harakati za kiutendaji hasa katika chumba cha kupima mama wajawazito na watoto.
Maji kwa baadhi ya sehemu kama sehemu ya upimaji wa watoto, banda lile pale nje pale, kwamba maji yanaingia ikiwa maji yamekuwa mengi, inaingia kiasi ambacho hawezi mtu kukaa. Na hizi sehemu zetu ambazo umefikia hizi za baraza, kama mvua itakuwa kubwa na upepo, pia hatutoweza kubakia pale.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bwana Omar Khamis Othman amekiri kuwa mvua zimeathiri nyumba zaidi ya 20 za wakaazi katika vijiji vya Wingwi na kuwapongeza wananchi wa kuwasaidia wenzao walioharibikiwa na nyumba zao.
Kuna nyumba ziliingia maji karibu nyumba 20 maeneo ya Wingwi hapo. Wakimbilie kwa jamaa zao mpaka pale mvua itakapotulia.
Je, upo kisiwani Pemba au unatarajia kutembelea kisiwani Pemba hivi karibuni? Na je, unahitaji pahala penye ubora pa kufikia na pa kupumzikia? Kama jibu ni ndio, basi tunakuchagulia Green Foliage Hotel. Green Foliage Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa kabisa hapa kisiwani Pemba, iliyojengwa kwa kuzingatia mahitaji ya wenyeji na wageni. Ipo katika eneo tulivu lenye mazingira asili, ina vyumba vikubwa vya kulala, vitanda vyenye ubora wa kukuchombezea ili ulale unono na kukupoza machofu ya safari na shughuli za mchana wa kutwa. Ina mgahawa, restaurant, unatoa huduma za vyakula vyote vikiwemo vile vyenye asili ya Pemba kwa viwango vya kimataifa chini ya uangalizi wa wahudumu waliokwenda shule. Mbali na huduma za malazi na vyakula, hoteli pia ina ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano, semina, warsha na shughuli za kijamii ikiwemo harusi. Huduma zote hizo zinapatikana kwa bei nafuu sana, karibu na bure, ambayo huwezi kuipata pahala pengine popote ndani ya kisiwa cha Pemba. Green Foliage Hotel ipo Mgogoni, nje kidogo ya mji wa Chake Chake, barabara kuu ya kuelekea uwanja wa ndege. Inafikika kwa urahisi kutoka pande zote za kisiwa cha Pemba na ni mahala pazuri pia kuunganisha safari zako kwenda maeneo mengine ya Pemba. Weka booking yako leo, ufurahie ukarimu halisi wa watu wa Pemba ambao hutoacha kusimulia. Piga simu nambari 0776 65 1075 ili kujihakikishia nafasi yako katika Green Foliage Hotel.